Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku ameweza kuandika maneno haya huku akiambatanisha na picha ambayo inamuonesha yeye yuko na Harmonize lakini pia na watu wengine pembeni na nini. So hii inaonyesha ni ya muda mrefu kidogo. So ameandika hivi bana, na nukuu kama alivyoandika Mwijaku, anasema wangekuwa na moyo kama wako kuwaachia wasanii na kuwapa bless, mziki wetu ungefika mbali sana. Proud of you Harmonize, hala Konde Gang for life. So haya ni maneno ambayo ameandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akimsifia Harmonize kama msanii ambaye ana moyo mzuri sana na amewachia wasanii wake vizuri sana na wasanii wake hawalalamiki, wasanii wake wako vizuri na nini. So angekuwa watu wengine wangekuwa na moyo kama wa Harmonize, basi mziki wetu ungeweza kufika mbali zaidi. Lakini hapo nyuma tunakumbuka kwamba kulikuwa na songo mbingo za hapa na pale kati ya IBRAH pamoja na Harmonize, lakini baadaye Harmonize akaamua ku give up bana, akaamua mwache IBRAH aendelee na maisha yake. So IBRAH sasa hivi anafanya maisha yake, tunaona mziki wake unaenda hapa na pale hivi na vile. So hata pia vile vile wasanii wengine ambao waliachiwa na Harmonize hawakuweza kupiga kelele sana na nini na nini. So labda pengine ndio hicho ambacho anachokimaanisha. So wewe unaweza ku drop comment yako hapo ili tujue kweli, je, kile ambacho anakizungumza, hichi ambacho anakizungumza Mwijaku ni sawa kwamba Harmonize amewaachia wasanii wake vizuri kabisa na hakuna tatizo lolote? Twende kwenye comments tuone wadau mbalimbali ambao wameweza kucomment katika hii hapa post ya Mwijaku. Huyu anaitwa Chopa TZ anasema hawawezi Mwijaku. So amemsupport Mwijaku kile ambacho alichokizungumza, na Mwijaku hapa amereply akasema roho mbaya zimewajaa na nini. Sasa akimaanisha WCB ama nini? Yes, ndio hivyo hivyo. Lakini huyu anaitwa FF Fisho Ndenza anasema hii nyimbo kwani nani nini nataka kunizoea kichwani mwangu? Hii nyimbo kwa nini nataka kunizoea kichwani mwangu na nini? Sasa sijui nyimbo gani na nini. So huyu hapa anaitwa Doris Lady anasema usitudanganye, aliitwa chumbani atoe jamani. Waswahili, haya mambo ni ya Waswahili huko. Anasema jamani, mbona alimuita mwenzake chumbani na nini? So watu wamekumbushia zile staff ambazo nilizungumzia hapa kwamba kulikuwa na songo mbingo za hapa na pale kati ya IBRAH pamoja na Harmonize wakati anataka kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. Lakini huyu anaitwa Justin Junior anasema IBRAH hajaondoka kwa wema, aliitwa chumbani Mwijaku, acha uongo. So huyu anakumbushia hilo pia. Lakini huyu anaitwa Saidu anasema Team Konde like hapa. Lakini huyu mwingine anaitwa Kamali Media anasema IBRAH aliitwa akapewa bless chumbani. Bombo class. So watu wengi wameweza kucomment katika huu kurasa wa Instagram wa Mwijaku, wengine wakikubaliana naye na wengine wakipingana naye. So huu ni wakati wako sasa wa kuweza kudrop comment hapo. Je, unakubaliana na Harmonize, I mean unakubaliana na Mwijaku kwamba Harmonize aliwaachia wasanii wake for good or ama vipi? Mimi naitwa Mswahilini bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.